Na bahati mzuri sana kwenye taarifa yenu mmeshasema hapa waliotuvuruga ni watumishi wetu. Tulishindwa nini kuwachukulia tu watu wetu? Taarifa yenu mmewataja kabisa hapa wawili, na yule kamishna mmemwambia, mmesema aondolewe pale apelekwe mahali pengine, arudishwe wizarani. Na kwa bahati nzuri hata hao nao wamesema watu ambao wamefanya haya ni somebody Ferris Robert na Alima nani sijui. Hao wapewa adhabu kali. Na mimi hao nawasimamisha kazi leo, hao wawili, kwa sababu ripoti zote mbili zinasema hao wachukuliwe hatua kali, zote mbili hizi, hii hapa na ile ya mkoa, na bado wako ofisini. Haiwezekani tuwabakize ofisini, wanavuruga serikali mpaka wanakuja kuleta mkanganyiko huku, tunaanza kuonyeshana vidole kwenye mikutano hii. Haiwezekani. Kwa hiyo watumishi wa jiji wawili hawa wasimame ili vyombo vyetu viende vifuatilie mpaka vijue na wengine waliosababisha mkonganyiko huu, na unapeleka tena misunderstanding kwa viongozi ndani ya serikali. Hao ndio walitusababishia. Na huyo kamishna, kwa sababu wote mmesema warudishwe huko, mwache aende wizarani. Huyo kamishna msaidizi wa ardhi, si kamishna msaidizi ambaye ripoti zote zinamtaka wote arudi wizarani. Muondoe Mwanza, pata mtu mwingine fresh afanye kazi ili amsaidie mkuu wa wilaya, amsaidie mkuu wa mkoa na wilaya za jirani, Ilemela, Magu na maeneo mengine. Mimi naomba niwasilishe hayo, na kwa maana hiyo wale watumishi wetu wawili wa pale jiji wale wasimame, ambao ndio wamepelekea mgogoro huu kufika hapa. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wale wananchi ambao wameuziwa zile plot na jiji walitangaza kuwa mali yao bila kucompensate. Aliye compensate ni TANROADS mwaka 2000, na bado wananchi walilalamika pesa waliopewa ni ndogo. Lakini pia fedha ilikuwa imetengwa na TANROADS kuwalipa wale ni milioni 107. Kamati imeeleza hiki hapa ipo. Milioni 107 ilikuwa ni compensation ya wale wananchi. Wamepewa milioni 10 10. Wataachaje kulalamika? Na sheria zinaturuhusu kama mtu akubaliani anapeleka, analalamika, na hao wamelalamika we. Sasa unajua watu wenyewe wale ukiwaangalia sio wa kujua kwamba ukiacha kulalamika hapo ukalalamike wapi tena. Wewe ukiwaangalia tu. Natamani siku moja Mheshimiwa Rais uje kuwaona wao wananchi wawili.